Kabisa. Tunakubaliana sote katika maisha kuna baadhi ya mambo ambayo tunasema ni majaliwa.
Ndio.
Kila kinachotokea kwenye maisha ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu na kudra.
Kudra.
Leo unaweza ukapata, kesho ukakosa. Na hasa hasa hili hujithibitisha pale inapokuja swala zima la uzazi. Ni kwamba kuna ambao hubarikiwa kupata watoto na kuna ambao wao hawapati watoto kwa wao kwao wenyewe, yani kwa njia ya kuzaa. Unaweza ukapata watoto kwa njia nyingine, ukawaadapti ukafanya na vitu kama hivyo. Lakini inapotokea sasa kila, hasa sasa kwa upande wa wanawake ambao wao hivi ndio kiwanda ndio kiwanda cha
Okay. Cha watoto. Okay. Msemo wa kitaalamu sana.
Ikitokea sasa kwa mwanamke anapata changamoto ya kupata mtoto, kwake huwa ni ngumu sana kwenye jamii, tofauti na wanaume, na hupitia changamoto nyingi sana, hupitia masaibu mengi sana, lakini na tunaelezwa kwamba kutokata tamaa na ukuaji wa teknolojia kumekuwa kukisaidia wanawake wengi sana.
Ndio.
Sasa leo ndio tutafakari kwa siku hii ya leo, tuangalie afya ya uzazi kwa upande wa wanawake, pale anapokosa, pale anapopata, hali inakuwaje? Ndio simulizi ya leo tunaiangalia hapa, na tunaye mtaalamu wetu ambaye tutazungumza naye hapa kinaga ubaga. Mwenzetu Angela Mondi anatukutanisha na Jamila Dimachk ambaye yeye anatushirikisha kwenye safari yake ya uzazi hadi alipokuja kupata mtoto aliyekaa kwa muda bila kupata mtoto, mahangaiko ambayo aliyapitia. Na hapa studio tayari tunaye mtaalamu wetu daktari, tumkaribishe hapa David.
Na katika kujadiliana hayo hapo baadaye tupo naye Daktari Rogate Olomi, huyu ni daktari wa magonjwa ya wanawake na uzazi. Karibu sana daktari.
Nashukuru sana, tuko salama kabisa, asante.
Tuko salama? Tunafurahi kuwa nawe. Karibu tufuatilie kwa pamoja simulizi ya Jamila Dimachk ambaye Angela Mondi ametukutanisha naye. Karibu sana, jiongea nasi.
Mfanyabiashara, mjasiriamali wa bidhaa za asili za urembo.
Common sana ni pumu ya ngozi na chunusi, madoa chunusi. Unakuta watu wengi wanalalamika kwenye hicho kitu ya pumu ya ngozi, michirizi na hivyo ndio unakutana navyo sana sana sana.
Jamila ni mama wa watoto wawili, jambo ambalo huona ni muujiza kupata watoto, kwani safari yake takriban miaka 9 akitafuta mtoto haikuwa rahisi, akiamini kuwa si yeye bali ni mkono wa Mungu.
Nilipokuwa na miaka 9 ilikuwa 2003. Mzee wangu mimi alinitafuta, baba yangu mzazi. Kwa hiyo alikuja 2004 ndo akanichukua tukaenda naye nikawa naishi naye Mozambique. Nilipofika miaka 12 wakawa wanashangaa sijavunja ungo bado. Mimi nimekuja kuvunja ungo na miaka kama 15 hivi. So siku ile ya kuvunja ungo nilipata cramps nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nalia, sijui kitu gani, ila nahisi tumbo linauma. Tukaenda hospital. Kwa kipindi kile nilisikia tu irregular period. Sikuwa na uelewa, sikuwa najua kwa sababu it was my first time. Kwa hiyo kuna dawa nilipewaga ili niwe naweza kuingia period every month. 2009 na 10 nahisi kitu kama hicho. Nilirudi Tanzania kwa mama yangu mzazi sasa. Na yeye mwenyewe aliona kitu kigeni kwa sababu nilikuwa nakaa miezi 6 siingii, nakaa mwaka hivyo. Kwangu mimi nilikuwa naona normal kwa sababu sikuwa najua kwamba every month unatakiwa uingie hivyo. Akili ya utoto. So nilikuwa nasumbuliwa bado na tumbo, kiuno, tumbo, kiuno mpaka niko na miaka 17 nilikuwa nasoma Bagamoyo boarding. Nilikuwa saa zingine narudishwa kwa ajili ya tumbo linanikata mpaka naishiwa nguvu. Kwa hiyo kulikuwa kuna hospitali iko Temeke, ila bahati mbaya dokta ashafariki. Huyo dokta alinicheki kwa ultrasound. Akaona nilikuwa na miaka 17 ndo alipomwambia mama yangu kwamba huyu binti anatakiwa habebe mimba haraka ipasavyo. Mind you, sijamaliza shule, sina bwana. Kwa hiyo hiyo kitu ilimshtua mzazi kwamba anatakiwa abebe mimba, hajaolewa, maisha yenyewe hivyo. Ila mimi nilipomaliza form 4 bado nilikuwa naendelea. Kwa hiyo nilikuwa naenda wananifanyia yule kunisafisha sijui.
Ambao watu wengi ndio wanafanya sasa hivi mambo.
Kwa wakati huo dada Jamila, ni tatizo gani hasa pengine daktari alisema?
Hakuniambia mimi wala mama yangu hakuweza kumwambia kwa sababu hiyo elimu hawana. Ila yeye anaijua kwamba ni nini. Umeelewa? Kwa sababu hata angemwambia mama yangu PCOS hasingeelewa kwa sababu yeye hajapitia hicho, hajui. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilivyotoka shule, form 4 nimemaliza na miaka 18. Ndio nilipokutana na mume wangu mimi. Kwa hiyo moja kwa moja mama alivyoona kile na mimi tulienda moja kwa moja kutambulishana, mume wangu akaambiwa na mama, huyu binti anatakiwa bebe mimba, na ni ngumu sana mzazi kumwambia mwanaume ambebeshe mtoto wake mimba, umeelewa? So alikubali, hakuwahi kukata, ila kwenye kila trial tulikuwa tunafeli. Kwenye kila trial tulikuwa tunafeli, ila yule baba Mungu tu amweke, hakuwahi kunikatia tamaa. So nilienda tena nikawa nasafishwa, nikawa napewa vidonge. Yeye alikuwa anasema tu kwenye mayai kuna vitu, kwa jinsi yeye alivyokuwa anaongea kipindi kile, kwa sababu ni ngumu kutuelezea kwa Kiswahili, najua Kwa mwingine Kiswahili watu wanajuaga tu ni hormone imbalance. So baada ya kusafishwa safishwa nikaona sana nitaendelea mpaka lini.
Na kwa kitaalamu hiyo inaitwaje kwa kirefu dada Jamila, hilo tatizo?
Polycystic ovarian syndromes. Ni PCOS kwa kifupi, kwamba mtu akigugu anaandika PCOS itamletea jinsi ya diet yake and everything. Niliendelea kusafishwa mpaka ilifikia tu unachoka, maumivu ni makali. Imagine mtu huelewi, unajua ukisafishwa huelewi wapi panauma. Hujui kama ni kiuno ni mgani, unaweza ukapiga kelele kama mweu, maumivu ni makali. Nikasema nitasafishwa mpaka lini? Nikawa nimekata kama vile tamaa. Then rafiki wa mume wangu, mfanyakazi mwenzie wa kike, alibeba mimba ila ziliingia kwenye tubes, twins, kwenye mrija wa uzazi. Yeye alipofanyia operation akamwambia mume wangu, hebu mjaribu huyu dokta atakusaidia. Kweli kwa sababu ya bima wanachukua, na kama hivyo tumesharahisishiwa na serikali mambo ya bima. Kwa hiyo tulienda mpaka pale, kufika tukaanza process. Sasa hapo ndo nilipojua kitu kinaitwa hiyo PCOS. Kwa hiyo kwenye kupimwa nikaja kugundulika nina hiyo PCOS. Alinipa vitamins, nakumbuka ilikuwa vitamin E, folic acid na ya PCOS yenyewe. Alinipa sister na pia akanipa glucophage. Yes, asiwezi kusahau kwa sababu ndo yani lifetime yangu. I use that kwa ajili ya kuicontrol. Na ukiachana tu na hapo, niliwekwa kwenye strict diet. Yani kuna ile diet you're supposed, mtu mwenye huo ugonjwa hutakiwi kula wanga, hutakiwi kula nyama nyekundu, kuna vyakula hutakiwi kula na kuna matunda you cannot eat hivyo, ila tunalia tamaa tu kwa ajili hivyo. Mimi nilikuwa nikikaa najua hata nisipoingia period it is okay, kwa sababu naweza nikaingia miezi miwili mitatu usiingii, umeona? Naingia mwezi huu mitatu minne naruka hivyo. Nikawa najikuta it is normal. Kumbe vile unavotake ndio inakuwa inasaidia. Alafu sasa uzuri wa huyo dokta hakutaka nipime peke yangu, alimpima na mwenzangu. Ila kutokana mimi nina PCOS, mtu mwenye PCOS mayai yake anakuwa hayana ubora, hayajakomaa. 2015 ndio niliconceive mwezi wa 8. Ndio nikaja nikazaa mtoto wangu wa kwanza 2016, mtoto wangu wa kwanza. Baada ya hapo nikawa najikuta nimeshapona. Unajua bado utoto, nilikuwa na miaka 22, mtoto wangu wa kwanza. I felt kwamba yes, kumbe nina uwezo wa kuzaa, nimepona, nikajiachia, nikatoka kilo ndogo mpaka 100 na. Yaani jinsi kwamba mtu alikuwa akiniona hawezi kudescribe kama mimi ni binti, na nilikuwa na miaka 24, 25, ameniweka kwenye kundi la utu uzima. Ila that is what PCOS inafanya, kwamba inakufanya una crave kula, inakufanya unatamani, unakuwa na hasira, unatamani vitu vya sukari, unaweza kupata ndevu, hizo ni dalili. Unaweza ukaruka periods, yani ni mtu wa kupanic, yani wewe ni wa kulipuka muda wowote. Ukiwa na stress wewe ni hapa tu. Ila sio wewe. You cannot control, hata ukisema nafanya diet hauwezi. Baada ya mtoto wangu kufika miaka 2, mume wangu akasema kwa nini tusizae Chap chap, kwa sababu tayari ushaambiwa una tatizo na hofia lisikurudie. Mimi nikaa nasema haya, kila tukijaribu wapi, kila tukijaribu wapi.
Safari ya kutafuta mtoto kwa miaka takriban 9 ikaanza tena. Msongo wa mawazo na hata kudiriki kutafuta njia za kisasa ikiwemo upandikizaji na uhifadhi wa mayai kitaalamu.
Unapima, ushawahi kupima yani mpaka unaogopa sasa. Kile kidogo kile kinini unapoweka, mimi nilikuwa na kimkebe nafanya kuweka. Ila kila ukipima inafikia hatua mpaka nachukua tochi na kimulika, naona yani it's not true, maybe kuna kimstari hamna. So nilipitia hicho kipindi, ikafika hatua sasa 2022 ndo safari yangu ya IVF ilipoanza. Mume wangu akaniambia kabla ya kuanza IVF, aliniambia twende hospital. Nilienda mbali mbali, kuna zingine zilinipa clomiphene wakati ni kosa kumpa mtu mwenye PCOS clomiphene. Umeelewa? Wengi wanapewa clomiphene wakiambiwa ina boost mayai, unaweza ukapata mapacha. Nadhani hiyo misemo ipo inatembea
Kwa hizo ni aina za dawa mbalimbali.
Za uzazi, ila it is not suitable kwa mtu mwenye hormone imbalance. Sasa sisi wenye PCOS na wengi hawajui maana yake, umeona eh? Yeah. So nilipoenda hospitali ya mwisho ilikuwa mpaka niliandikiwa na bima, nilipigiwa, mbona kadi yako inatumika every month, umeelewa? Nikawaambia kwa sababu daktari ananiambia niende kila mwezi ninapopata period, ndo wakai restrict kwamba you cannot use again bima kwenda kwa ajili ya hicho hicho kipimo, kwa sababu nimeshatumia zaidi ya mara ngapi. Unajua mtu unaweza shtuka, unaweza ukahisi labda anapewa na mtu mwingine anatumia eh. So yeah, nilivyokuwa naenda wanapima, wananiambia mayai unayo mengi but hauwezi kuconceive, hauwezi kuconceive. So hiyo hospitali ndio ilikuwa inaanzisha IVF.
Hiyo ndo sasa ndo tunasema upandikizaji.
Akawa amenipa sasa elimu ya IVF kwamba, ila sasa kwa jinsi nilivyoambiwa, sikuambiwa ni probability, ni kama kamari, ila niliambiwa straightly kwamba wewe kuconceive kwako it is just boomba, umeelewa eh? Kwamba uhakika upo, ukifanya tu hivi unapata. Ila mimi nataka kusema tu, ukifanya IVF unatakiwa ufanye diet, unatakiwa uchukue the right supplement kulingana na matatizo ulionayo, uwe na faili lako unatembea, usiwe mvivu. Yani ukiingia kwenye mambo ya IVF, ingia kichwa, miguu, mwili, sio unaingia kichwa, mwili na kiwiliwili viko nje, no.
Kwa shauku ya kutaka mtoto mkaona ni bora hata mfanye upandikizaji.
Ehe, yes.
Naam.
Nakumbuka tulikuwa tunajiwekeza hela yetu tuweze labda kujenga vitu kama hivyo.
Ndio.
Akasema mtoto kwanza, alafu hivyo vitu vitafata. Yes. So tukaenda Mikocheni, tukasema tutaki kuwa trial ya hawa wanaoanza, no. It's better tutafute sehemu ambao wazoefu wa hicho kitu. So pia hiyo hospitali tulipoenda nilikutana na dokta huyo. Mungu tu amsamehe, nimeshamsamehe. Kwa sababu aliniambia wewe una PCOS, vipimo vyako inaonyesha una PCOS, na mtu mwenye PCOS huwezi kubeba mimba kawaida. It is not true. Sio kweli. Umeelewa eh? So akawa anatupa elimu kwamba unatolewa, yani unapewa tu in simple ways kwamba unakuwa happy, unakuwa excited kwamba let me do it, umeelewa eh?
Hamasa.
Yeah, I think wanahitaji kutuambia zaidi kuhusu hivi vitu, tusipoteze hela eh.
Ukweli na uhalisia.
Kwa sababu mtu kama mimi nilikuwa ndo kwanza hata biashara kusema na saluni hamna, nafanya biashara Kariakoo za machinga. Imagine ninajimeki alafu mtu ananipa ile probability 10%, 100% kwamba utafanikiwa. Umeelewa eh? So alikuwa ananiambia kwamba tunatoa yai lako, tunatoa manii za mmeo, tunachanganya, unawekewa bumba. Sijui unaelewa eh? Kweli nikasema haya, kumuona dokta nikatoa. Uzuri baba yangu alikuwa amekuja ndo akanisupport, alinipa hela kama ya mtaji. Kwa hiyo hiyo hela tukaweka kule na mume wangu tukaweka kule, it is like 20 million Tanzanian shillings.
Upandikizaji huu tu na jaribio la kwanza.
Huo ni upandikizaji. So period isiingii, nikawa wamenipa dawa zinaitwa Prenata kama sijakosea, zina force period, kama nimekosea watanirekebisha wengine. Ya ile inaanza na P kwamba zina force period, ukinywa siku 5 unaacha period hiyo.
Na nilivyopewa vile, ninatakiwa nianze sindano. Kumbuka hapa wanaenda kwa session kwamba mwezi huu tunaenda nao, mwezi huu ukija katikati unaambiwa usubiri mpaka mwezi ujao, mpaka hivyo yani, umeelewa? So unachomwa sindano za tumboni 12, siku 12. Leo ukichomwa huku, kesho huku.
Hiyo yote ni kutafuta mtoto.
Mtoto. Hizo sindano ni kustimulate mayai. Ila kwa mtu mwenye PCOS sitoweza kumshauri aende akachome straight. No. Anatakiwa ajue ni nini, ana matatizo gani before going there. Aanze na supplement, a control diet yake ili akafanikiwe.
Hii ni kutokana na vile ambavyo wewe umepita.
Yes, ila ambayo hana tatizo lolote, mwanaume ndio mwenye tatizo, akiwekewa ana faster inashika, umeelewa?
Sawa sawa. Kwa hiyo pengine inahitaji uchunguzi hasa wa kidaktari kujua wewe una namna gani na kitu gani kinahitajika.
So wewe ni una matatizo gani, na wakwambie ukweli, wasiseme tu kwamba unachukuliwa yai na hii unawekwa unawekewa.
Kwa sababu za kibiashara.
Umeelewa?
Naam.
Hiyo ilini affect mimi, ilinirudisha mimi kimaisha, kwa sababu hiyo hospitali nilifanya kama mara tatu. Mara ya kwanza baada ya kutolewa mayai pale pale tumelala, kwa sababu inauma. Nimetolewa mayai matatu kutokana sikuwa na diet, sikuwa na supplement, yote yalikuwa kama mayai vinza tunaweza tukasema, yani hayana ubora ya hivyo.
Yaliharibika.
Imagine umelala watu 8 au 9 kwenye vitanda, alafu wewe unaambiwa wanzio wanapewa dawa za maandalizi ya kuwekewa mtoto, alafu wewe unaambiwa hujafanikiwa, unaweza kutry next time, ushatoa the 20 million, hujamaliza procedure na huwezi kurudishiwa hela. Nilirudi nalia. Nililia nililia mpaka unajua
Zoezi hilo linachukua muda gani wa hiyo upandikizaji baada ya kulipa, ni siku au ni nini?
ukishachomwa sindano zile 12 mara siku 12.
Kwa kumbe si zoezi la siku moja kwamba nimetoka nyumbani leo naenda kupandikiza.
No, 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 no.
Haikuwa mwisho wa kujaribu. Furaha yake ilikuwa ni yeye kuitwa mama. Walikuwa tayari kupoteza au kutumia kila walichonacho ili waweze kupata mtoto. Jaribio yote manne ya upandikizaji ndani na nje ya nchi, na gharama zote ziligonga mwamba.
Mwanaume wakati wewe unatolewa mayai, mwanaume na yeye yuko anajiandaa. Kwa hiyo wewe umeshatolewa mayai, kunakuwa na wale watu kazi yao ni embryologist wanaitwa, ndio wanazichanganya vinakuwa embryo. Unapigiwa simu baada ya siku 2 kwamba una mayai kadhaa. Uzuri huyo mwenye hospital anafuatilia sana patients, kwa hiyo alinifuatilia akanipigia, nikamwambia sina hiyo hela tena ya kusema nitalipa 20 million, it's not true. Akaniambia basi nikufanyie laparoscope, nikufanyie na hysteroscope. Ni vipimo. Laparoscope unatobolewa, ni ile operation ya matobo, kwa kamera kwenye kitovu huku na huku anaingia ili waangalie mfumo wa kizazi, mirija, vitu kama hivyo. Then kwenye kupush ile dawa kaona mirija iko very open, ila iko zig zag, kwa hiyo ni ngumu pia mayai kupita, umeelewa? Na ukiachana tu na hapo, nina mafuta yamesurround kizazi na zile small cyst. Unaambiwa nenda, tutakupigia simu jioni to tell you kwamba, na nilienda na mwenzangu of course, kwamba umepata mayai mangapi. So embryologist anakupigia simu direct, anakuelekeza kwamba umepata mayai kadhaa yaliyo machua 17. Mimi ndio nilioambiwa. Ninafika huku napimwa, baada ya siku 15 ndo wanakupima, na hawakupimi kwa njia ya kawaida, unapimwa kupitia damu. Imagine zinakuja tena negative, you're not pregnant. Nikasema what is this? Nikarudi tena. So dokta akaniambia, akanipigia, hakuchoka. Hey Jamila, how are you? Kwa nini haija nani? Dokta ananiita ananiuliza kwa nini haijashika? Nikamwambia that is not me, wewe ndio unatakiwa uniambie.
Kwa hizo ni gharama nyingine tena dada Jamila.
Tena unatoa. Sorry. Dokta akaniambia can you do hysteroscope? Nikasema I don't have that money anymore. Kwa sababu hysteroscope nakumbuka nililipa $100, laparoscope $200. Ni hela nyingi, na wenyewe walikuwa wanapokea hela in terms of dollars. Umeona eh? Nikaambia sina hiyo hela.
Yani it's better I stay. Sasa yule dokta nahisi alijisikia pia vibaya, akaniambia this will be for free. Nikaenda kwenye hospitali yake ya Masaki, ameniangalia, wakasema nina kama michubuko. Nikaambia okay.
Kwa hiyo tena tuseme kama jaribio la tatu tena.
La tatu hilo.
Yes.
So kwenye jaribio la tatu nilienda mwenyewe tena Uganda. Kufika kule natakiwa tena nipandikize. Nilienda mwenyewe, nimefika kule, nimepandikiza. At the end of the day hospitali ilinipa chumba. Then kwa sababu sijui ya mgonjwa mwingine nikaambiwa I have to move. Ni mgeni kwenye nchi ya watu, siwezi kwenda kokote, sina elimu ya kusema sijui nitaenda ubalozi wanisaidie sijui wapi. Ikabidi nipige simu huku.
Jamila, labda tunaona mwanzo ulifanya jaribio la kupandikiza, wakati huu unaamua tena kwenda Uganda kufanya jaribio. Pengine utofauti ni upi ambapo mwanzo ilikataa
Kule ndo mayai yalipofriziwa. Kumbuka nilitoa 20 wakaniambia ilo machua 17. Kwa hiyo waliniwekea matatu, then yakabaki 14 kule.
na kwa mengine kumbe waliyahifadhi?
Walihifadhi kule.
Asa.
Umeshaelewa? So na huwa wanahifadhi bora. Hawatohifadhi yote 17. Kuna wenyewe wanaangalia kwamba haya yanaweza kusustain a lot. Nikaenda tena kujaribu kwa sababu huwezi kuanza process from start wakati tayari nina embryos. What I was doing, nilikuwa ninalipa tu ile hela kidogo kwa ajili ya kupandikiza. So sikufanikiwa tena.
Hatosahau kuwa isingekuwa kutaka taarifa na kutafuta maarifa zaidi, lakini pia kufanya uchunguzi kwa nafasi yake, japo si mtaalamu, kuhakikisha anapata kile chochote kinachoweza kumsaidia aweze kupata mtoto.
Mume wangu alikuwa ananisupport 100%, hajawahi nionyeshea kwamba huyu hazai, subiri nikafanye hivi. He was always ananipa moyo, ananiambia tena mimi yeye ndo alikuwa, yani yeye ndo yuko alert kwamba this month you didn't get your periods. You have to be, unatakiwa uende hospitali ujue kwa nini. Yani mimi nilikuwa tayari nimeshakata tamaa, I don't care, umeelewa? Ila pia mama yangu alikuwa ni mtu ambaye labda umelogwa. You understand, eh? Kwa sababu yeye ni mzazi anaumia, afu mimi ni mtoto wa kike peke yangu. Kwa hiyo sio waganga, sio nini, sijui nini, nimetembea kote huko, wala nisiseme uongo. Kwa hiyo akisikia huyu alimsaidia, huyu alimsaidia hivyo, umeelewa? Baada ya hapo, hapa hapa ofisini kuna baadhi ya wateja, mimi ni mwongeaji na ninapenda watu wajue nilichokipitia, kwa sababu mimi naamini kuna watu wana suffer there. So siku moja kuna mdada anaitwa Fatuma, ni mteja wangu sana, ndo akanipa hii elimu ya IVF in deep. Akaniambia, Jamila, usikate tamaa. Mimi this year ilikuwa 2023, ilikuwa kama mwezi wa 7 hivi. Akaambia, this year I call you the next mother. Umeona? Nikamwambia unanidanganya, mimi nimeshachoka. Huyu Fatuma akaniunganisha, akanipa link. Kule nilikutana na watu zaidi ya 2000, sijui sielewi hata nikwambiaje. Kila mtu ana tatizo lake. Mwenye block tubes, mwenye endometriosis, mwenye kuambiwa hana uwezo wa kuzaa kabisa, yani anatakiwa achukue mayai ya mtu apandikizwe yeye. You understand, eh? Wenye PCOS. Nilipata faraja hilo grupu kwa ajili ya kusaidia wamama na mabinti ambao wanapitia the same situation. Kwamba tuweze kujitambua, tuwe na elimu, tuweze kuquestion madokta. Yani sio unaenda unasubiri dokta aku brain feed. Wewe unatakiwa umchallenge doctor, which supplement you are not supposed to take, which you are supposed to take. Kwa hiyo nilivyoingia nilikuta watu wenye ugonjwa wa PCOS, zilikuwa kuna diet kabisa, anakukutanisha na madokta wa ndani na wa nje, hizo zinakuwa shared in that group, but you're not supposed to take it out from there kuwapa watu. No, kwa sababu kuna watu they are laughing, wanatucheka, yani wakiamini kwamba sisi, unajua mtu usipozaa unachekwa. Wengi wana hiyo mentality ambayo sio nzuri, umeelewa? Mimi sisi tunapitia kitu ambacho unaweza hata ukatake your life, umeelewa, eh?
Wanakuwa hawaelewi mnachokipitia.
Kuna watu wanapitia mateso just kuto kupata mtoto. Mtoto ni faraja of course. So mimi naona tu watu tushikane mikono, tusaidiane ili wote tuwe na furaha. So kupitia mule unakutana na hospital tofauti za ndani na nchi za nje za IVF, za upandikizaji. Kupitia mule you learn kwamba mtoto wa upandikizaji pia ni mtoto.
Umeelewa? Ila ukija nje watu wanasema mtoto wa upandikizaji si mtoto. Umeelewa? It's just kuna utofauti wa kuingia naturally na kuingiziwa. But anapokaa ni the same hisia, ni the same everything. Umeelewa? So nilijifunza hicho. Of course kuna vipimo, nikaanza one, yani niliachana na kule kwa sababu ile nilienda hadi kuomba file kwa sababu kule unafundishwa you have to have your own file, yani unatembea kama mweu, umeelewa eh? So nilivyoenda nilianza moja, nilikutana na dokta anaitwa Nepal yuko India na mwingine Clark ambaye yuko South Africa, pia wa Mloganzila. Kuliko kurudi kule mwanzo nikaona bora niingie Mloganzila, it is easy kuwa nimesaidiwa, umeelewa eh? Nilivyokuchati nao madokta wote, mimi sikumwacha hata mmoja, sikuchagua. Wote wakaja na hiyo PCOS. Iliandikwa kabisa, "Hi Jamila, we are sorry to tell you the reason for your infertility. It is your tubes pamoja na PCOD," ambayo ni hiyo hiyo PCOS, umeelewa? Ambayo akaniandikia na dawa za kuanza kutumia ambayo ilikuwa Glucophage, vitamin D, kwa sababu leo naweza kawa vitamin E, kumbuka ndo nilianza nikaja nikaambiwa vitamin D iko chini. Sasa zingine unakuta tu mtu vitamin iko chini ndio maana unashindwa kuconceive. So nikapewa Conciten ambayo inasaidia kwenye moyo na stress ku calm, pia kuboost mayai. Nikapewa folic acid, nikapewa Sisters Immunosoto ndio hiyo, ila brandi ziko tofauti. So nilivyokuwa na kunywa nilisema this time let me do it, yani niingie moja kwa moja, yani hivyo. Kwa hiyo mimi niliweka appointment sehemu mbili, niliweka India, niliweka na South Africa. Nikaongea na wa South Africa, akaniweka appointment mwezi wa 10 ambao ilikuwa 2023. Umeelewa? I'm supposed to go there. Na kule wanakwambia you have to take na medicine wote walizoniandikia the same, ila pia waliniambia aina ya brand kuchukua. Kuna brand aina tofauti, umeelewa? Kwa hiyo nilivyopewa zile brand nikawa ninakunywa.
Na diet vile kuzingatia mlo.
Yaani kwanza nikikwambia mimi nilishindia rojo.
Asa.
Nachukua tikiti, parachichi na zabibu na saga, asubuhi ndo nakunywa, mchana ndo nakunywa, usiku ndo nakunywa. Sikula anything kwa sababu this time nilitaka ile kujicommit, I don't care yani, unaelewa eh. Nikisikia njaa karanga, korosho, yani unaelewa, nilikata all sugar, all food. Kuna muda natamani hata nikiona ubwabwa hapo na utamani, ila nasema no, you need a baby, so acha, umeelewa? So nikawa naacha hivyo vitu, naendelea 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 na kunywa supplement kama unafikiri ilifikia hatua yani hata mtu ukinipuliza naweza nikadondoka kwa jinsi nilivyokonda. Imagine umetoka kilo 140 nao unafika hadi 80 na mimi mifupa yangu ndio mizito, umeelewa? So nimeendelea hivyo na kunywa supplement na kunywa, unaambiwa chai ya viungo ni nzuri, kwa hiyo tukiamka tunashtua hiyo, umeelewa? Na nikiingia kwenye group people are very serious, umeelewa? If you're not serious hutafanikiwa, umeelewa eh? So ilipofika mwezi wa 9 kuna kipimo kinaitwa PRP kwenye group ilikuwa inaongeleka, umeona? Pale kila mtu ana madokta yake, unachagua, ni uhuru wa wewe kuchagua, na grupu lenyewe linakushauri don't take any medicine without consulting the doctor. Doctor hakuandikie, ila tu unashauriwa uwe na faili. Mi nina faili langu na wale wenyewe kila mtu ana faili yake. Yaani ukienda kwa dokta, wewe kazi yako yani wewe tena mule unaambiwa uliza maswali, afu ukija pia unaweza una share, nilienda kwa dokta nikauliza 1 2 3. Wenzetu wenye elimu zaidi anaweza kukwambia mbona hapo kakosea, haitakiwa hivi, umeelewa? Kwa mfano hiyo niliyokuwaga napewa mimi clomiphene nyuma, alafu nina PCOS, I was not supposed to be taking it, umeelewa?
Kuja kuyajua baadaye.
Baadaye kwamba mimi kumbe utakiwi hivi. Kuna wanasema kuna aina ya dawa natakiwa nichukue na kuna aina ya dawa sitakiwi kuchukua. Wanasema DEA sijui DAA kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna aina ya dawa sitakiwi kabisa kama mtu mwenye PCOS na kuna aina ya dawa natakiwa nichukue. So nilimconsult huyo dokta wangu yuko Mloganzila. Kwa hiyo kweli nilifanya hivyo, niliingia kwenye diet, nilipungua, niliendelea na supplement.
Akijiandaa na jaribio lingine kabla, maombi yake yalijibiwa.
Dokta nilivyorudi akaniambia you are pregnant. Unajua nililia. Yeah, niambia ni it is. Ndio mtu unakaa muda mrefu Poteza hela nyingi nkuta
Miaka 9.
Yes, na siwezi kumwambia mtu, sina pa kwenda kusema, but I had a supportive husband. That's all I can thank God, eh?
Je, unaweza kuipima furaha ya Jamila katika maisha yake?
Hamna aloamini kwenye familia hadi siku najifungua. Tupende afya zetu, to take something very naturally. Thibitisha, je, hii kitu imesaidia wengi? Hii kitu ni natural 100%. Hii kitu hivi, mfate mtu basically alipo, usiogope ti mambo ya delivery nini, mfate mhoji maswali. I think hicho kitu umekiona kwangu, watu wananifuata, I talk, na mtu anayejiamini ni kitu ambacho kipo. Mimi nimepitia hivyo na ndio maana niko tayari kusaidia wengine.
Ushauri upi unaotoa kwa jamii?
Mimi naweza nikasema hivi kwa mwanamke yoyote anayetafuta, anapambana, umekatishwa tamaa, unanyanyasika, toka, amka. Hakuna mgumba aliyezaliwa duniani. No. Kila mtu alizaliwa for a purpose. Tuliambiwa tuijaze dunia na sisi ndo kuijaza. Kuna namna nyingi za kubeba mimba, kuna namna nyingi za kupata mtoto. Usikae ukasema itakuja. No. Ongea, usifiche maumivu yako. Speak up. Kuna watu watakujitokeza tu, acha mtu akucheke, ila no one knows God. Hakuna.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni dada Jamila Dimachk. Naamini umeyasikiliza mengi na umeelewa mengi, lakini katika yote mimi naweza kusema hakuna ambaye aliwahi kumtegemea Mungu akapata haya. Ni kinukuu katika moja ya kitabu cha dini. Hivyo tuendelee kumtumaini Mungu, naye Mungu kwa mapenzi yake atatujalia kwa rehema zake. Ni Angela Mondi na hii ni Hello Weekend.
Shukran sana Angela kwa kutukutanisha na safari ya Jamila, safari yenye mafunzo, yenye tafakari ambayo tunatamani tutafakari na wewe hapo ukiwa kama mwanafamilia wa Hello Weekend. Nambari yako ni 0763899770. Tujadili kwa pamoja afya ya uzazi kwa wanawake. Mimi ni Mercy Mbaya, mwenzangu ni David.
Nami ni David wa Karungi. Ndio maana awali tulikuambia kwamba changamoto unazozipitia kamwe si wote wanazipitia, na wanaozipitia wengine wewe hauzipitii. Kwa hiyo kupitia changamoto za wengine wote tunajifunza, tunapata maarifa, tunapata uelewa, ili basi kuelewa jamii inavyokwenda na kusaidizana na kuishi kama watu
kabisa. Dr. Olomi, daktari wa magonjwa ya wanawake, ndiye tunaye hapa studio tuliyesikiza naye safari hii, tutakuja kujadili naye hapa kwa pamoja. Lakini kwa ujumla na umoja wa familia ya UTV tunasema kwa haya yaliyotokea kwa Jamila tumeuona mkono wa Bwana. Kupitia simulizi hii ya Jamila, ni simulizi ambayo katikati ina huzuni, lakini baadaye imekuwa na faraja na furaha na funzo ambalo tumelipata. Tukikujuza hapa tunaye Dr. Olomi ambaye ndiye tutakayejadili naye, na nambari yako ni 0763899770 kututumia ujumbe. Asanteni ambao mmeanza kutuma ujumbe wenu, tutakuja kusoma hapa. Tukianza moja kwa moja kwa Dr. Olomi. Tulikuwa na wewe tunavyosikiliza hii simulizi, kuna muda ulikuwa unasikitika, kuna muda ukawa unasema ehe, hivyo yani tulikuwa tunakuona. Lakini kwa ujumla simulizi hii inatupa funzo gani katika safari ya afya ya mzazi ya mwanamke kwa ujumla kabisa?
Okay, nashukuru sana mtangazaji. Labda niseme tu swala la ugumba kwa kweli ni tatizo ambalo liko dunia nzima na WHO imeshalitangaza kama mojawapo ya magonjwa, sawa. Sana sana tunapopata couples ambao wametafuta mtoto, wamekaa pamoja kwa muda wa mwaka na zaidi bila kupata mtoto, tunaweza tukasema kwamba hawa couples, hawa watu wanandoa wana tatizo la ugumba. Cha msingi katika historia ya dada yetu Jamila tunaweza kujifunza kwamba ili tatizo inabidi unapolipata usikae nyumbani, usizunguke, usitafute ushauri kwa watu ambao wanaweza wakakupeleka sehemu ambayo sio sahihi. Inapaswa unapopata tatizo hili upate huduma sahihi katika watu sahihi na katika muda sahihi. Swala la muda ni swala muhimu sana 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 kwenye swala la ugumba. Jinsi unavyokaa muda mrefu unapoteza muda na mwisho wa siku unaongeza matatizo mengi mengi zaidi, na inaweza kuwa changamoto zaidi huko unapoenda mbele. Mbele, yes.
Na dokta, kwa upande wa wazazi ama walezi, wanawezaje Kuhusika kusaidia mapema sana iwezekanavyo katika hatua za mapema, kwa sababu Jamila anaonyesha kwamba yani changamoto walianza kuziona hata
ndio, Okay.
Akiwa binti.
kabla ya kuvunja ungo.
Okay. Kwa wanawake ni tunapata menarche au tunaanza kuona siku zetu katika umri kuanzia miaka 10, 14, 16. Kwa mzazi kama mama, shangazi anapokuwa anatunza mtoto huyu wa kike, ni muhimu kumfuatilia. Unapoona kuna kuchelewa, ni muhimu kupata huduma au kupata consultation kutoka kwa daktari ili uweze kujua mapema kwamba huyu anaweza kuwa ana changamoto. Na vizuri wazazi, washangazi, mjomba, mama, tuwe karibu na watoto wetu ili inapokuwa na shida za mambo ya uzazi, mambo ya hedhi, tuweze kuzigundua mapema na mwisho wa siku tuweze kuzitafutia ufumbuzi mapema. Ndio. Yes.
Na sasa kama kuna kupata kuanza kwa miaka 10, 11, 10, kwa hiyo kama inapaswa kuwa miaka 10, yani ni kawaida miaka 10 atushangae.
Ndio.
Ikija miaka 12, 13, si wazazi wanaweza wakavuta subira, huyu labda ni wa miaka 12, 12, labda huyu miaka 13, 13 au labda mpaka 16.
Yes, lakini inapofika miaka yes. Inapofika miaka 16, 18, sasa tunaanza kusema huyu mtoto amechelewa. Kwa hiyo ni vizuri akaja kwa daktari ili aweze kupata huduma na kupata uchunguzi ni kwa nini amechelewa. Na kuna vitu vingi huwa tunafanya kwa hawa ambao wanachelewa kupata hedhi katika umri ambao unapaswa. Ndio.
Sawa sawa. Safari ya ulizungumzia hapa kama wenza wakikaa mwaka mmoja bila kupata mtoto ndipo ambapo wanaanza kuangalia sasa safari ya kuchunguza sasa kama huenda kuna tatizo.
Ndio.
Tukiangalia safari ya Jamila ilivyoanza, harakati zake za kupata mtoto wa kwanza hazikuwa tuseme zina miba sana kama harakati za kupata mtoto wa pili.
Ndio. Okay.
Inakuwaje swala hili kwamba mtoto wa kwanza unapata haikuwa ngumu sana kama inavyokuja kwa mtoto wa pili? Mimi na watu tunafahamu kwamba ukishapata mtoto wa kwanza manake wewe ndio yani moja kwa moja kizazi chako ni kama kimeshafunguka.
Yaani tumezoea changamoto inakuwa ni kupata mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Okay. Labda kwa kujibu swali lako tuongelee vizuri historia ya Jamila hasa kwa shida inayomsumbua ambayo inaitwa Polycystic Ovarian Syndrome. Labda kwa kifupi kabisa, Polycystic Ovarian Syndrome ni ugonjwa ambao una affect hormone za mwanamke. Kawaida tunajua mfumo wa mwili wa binadamu hasa hasa mwanamke una control au unazingatiwa na hormones ambazo zinatoka kutoka kwenye brain mpaka kwenye afya ya uzazi. Sasa yeye Jamila anasema kwamba yeye alikuwa hapati period. Kwa hiyo mfumo huu wa homoni unapovurugika unasababisha mwanamke awe na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na mayai kutopevuka kwa wakati. Mayai yanakuwa mengi mengi, vimai vingi vingi katika mfuko wa ovary. Lakini pia shida hii ya polycystic ovary inasababisha ukuaji, kuongezeka kwa homoni ya kiume ambayo inaitwa androgen kwa lugha ya kitaalamu, lakini pia inasababisha changamoto ya kupata watoto kwa sababu tayari tumeshasema kwamba mayai yanakuwa hayakui. Kwa kuwa mayai yanakuwa vidogo vidogo vimejikusanya kwenye mfuko wa uzazi, na maana mwisho wa siku huyu mama anakuwa anapata changamoto. Sababu kubwa ya kupata shida hii ya polycystic ovarian syndrome imeonekana ni swala linaitwa insulin resistance kwa lugha ya kitaalamu, lakini kwa lugha ambayo watu wanaweza kuielewa, insulin resistance ni ile hali ya homoni ya sukari inashindwa kufanya kazi, inaitwa insulin. Kazi ya insulin ni kuchukua ile sukari ambayo iko kwenye damu na kuipeleka kwenye seli kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kupata nguvu, energy. So hii homoni ya insulin unakuwa nayo mwilini inakuwa ni nyingi, lakini haiwezi kufanya ile kazi. Mwisho wa siku kinachotokea ni homoni sukari inakuwa nyingi mwilini. Kwa hiyo mgonjwa ana present kama mtu ambaye ana sukari. Kama ukimsikiliza Jamila alikuwa anasema anapata hamu ya kula sana, anapata kukojoa sana. Hizo zote ni dalili ambazo anapata. So apart tofauti na swala zima la mambo ya insulin resistance, inaweza ikaafect sehemu nyingine za mwili kama sehemu za damu, inaweza kusababisha kwenye shida kwenye Kwenye nani, mirija ya damu. Lakini pia hasa sasa tukimzungumzia katika afya ya uzazi, insulin inapopanda juu inasababisha ovary au mfuko wa mayai kutengeneza homoni ya androgen, hormones zinakuwa juu. Kwa hiyo huyu mgonjwa homoni za kiume zinakuwa juu. Mwisho wa siku tunapata dalili za kama kupata nywele nyingi. Mgonjwa ana present kama vile ni mwanaume, anakuwa na ndevu, anakuwa na nywele nyingi, hasa sehemu za makwapa, sehemu za siri, au sehemu za mikono na miguu. Ni mwanamke lakini unakuta ana nywele, wengine wanakuwa na ndevu, wengine wanapata central obesity, anakuwa mnene katikati. Tukija kwenye swala sasa la uzazi, nimesema mayai yanakuwa mengi lakini hayapevuki. Mwisho wa siku mgonjwa wetu huyu atakuwa na changamoto sasa ya kupata watoto. Lakini vile vile tofauti na hiyo, mgonjwa huyu anakuwa na changamoto ya hedhi. Hedhi yake inakuwa sio ya kila mwezi kama ambavyo tumezoea kwamba siku 3 mpaka 4 za mwezi kila mwanamke anakuwa na hedhi. Baada ya hapo tunakuwa na siku za hatari. Baada ya hapo tena, baada ya wiki 2 tena mama anapata hedhi. Hiyo ni kwa mama wa kawaida. Lakini wagonjwa wa polycystic ovary wanakuwa na irregular menses, tunasema hedhi ambazo hazijakaa vizuri, hedhi ambazo wakati mwingine anapata wakati wa bila hedhi kwa muda fulani, inaweza kuwa miezi 2, miezi 3. Tuna wagonjwa mpaka ambao wanakaa hadi mwaka mzima hajapata hedhi. Baada ya hapo anakuja kupata hedhi ambayo inaweza ikatoka spot spot, inaweza kuwa kidogo kidogo, au hedhi nyingine inakuja heavy, yani anatoka damu kwa muda mrefu ambayo inakuwa inashindwa kuwa controlled, yani haiachi yenyewe mpaka apate medical check up au aweze kumuona daktari. Kwa hiyo ugonjwa wa polycystic kwa kifupi una affect sehemu mbalimbali za mwili, lakini uzazi hasa hasa unakuwa affectika kwa namna ya kwamba hedhi inavurugika na pia changamoto ya kupata mtoto kama ambavyo dada yetu Jamila ametuambia. Ndio.
Sasa kwa nini ilikuwa ngumu kwenye mtoto wa pili na wa kwanza?
So polycystic inaweza ikawa inaweza ikatokea kwa miaka mingi. Kwa hiyo naweza kusema kwa comment yangu labda mwanzoni the problem ilikuwepo, shida ilikuwepo, lakini haikuwa too much. Kwa
Kwa hiyo kuna namna kama inakuwa inaongezeka.
So the more unavyopata, na swala ambalo sijalisema labda insulin resistance inasababishwa na nini? Inaweza kawa due to genetics kwamba umeirithi, lakini siku hizi lifestyle tulionayo sisi inachangia kubwa sana mtindo wa maisha.
Mtindo wa maisha.
Maisha ya kula vyakula ambavyo sio healthy, kula machipsi, soda nini, kula maisha ya sedentary life, tunasema hatufanyi mazoezi, maisha ya msongo wa mawazo, mambo mengi yanaendelea duniani hapa, watu wana msongo wa mawazo, smoking, kuvuta sigara, shisha, vyote hivi ni lifestyle ambayo inasaidia, inachangia kupata shida inaitwa insulin resistance, ambayo itakuletea sawa diabetes, italeta shida kwenye moyo, coronary disease, lakini pia specifically kwenye afya ya uzazi. Kwa hiyo kwa dada yetu Doreen, inawezekana mwanzoni wakati anaanza maybe shida ilikuwepo lakini haikuwa severe kwa namna hiyo. Lakini jinsi unavyoenda uzito unaongezeka, maisha sasa, umepata hela, unatembea na gari, haufanyi tena mazoezi, unahisi labda kula pizza, kula soda ni afya. Kwa hiyo unazidi kujaribu mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo with time unaanza kusema mbona sipati watoto, niko kwenye ndoa, nina kila kitu. Kumbe shida ni wewe mwenyewe umeianzia kutoka huku. Yes. Kwa hiyo kwa Doreen, jinsi siku zilivyokuwa zinaenda, naona severity ya tatizo lake ilikuwa inaongezeka. Na sio kwamba wagonjwa wa polycystic hawapati kabisa ujauzito, inakuwa tu ni changamoto kwa sababu ile rate ya kufanya mayai kupevuka kila mwezi inakuwa imepungua kwao.
Ndio. Kuna mfuatiliaji wetu anaweza akawa amesikia neno moja mara nyingi sana na akawa amebaki hewani. Kumesikika IVF sana sana kwenye maelezo ya Jamila.
Okay.
Mnamaanisha nini IVF?
IVF ni njia ya kupata mtoto ambayo sio ya natural, kwa kupata mtoto kwa upandikizaji, kwa maana kwamba ile process ya mbegu pamoja na yai kukutana inafanyika nje ya mwili wa binadamu, then anapatikana embryo au tunaita
Kijusi.
Kinaingizwa kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo mtoto anayetokea pale anakuwa ni wa kawaida kabisa, sawa na ambavyo angepatikana kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo inaitwa IVF.
Gharama zinakuwaje? Kwa sababu sasa kama hiki kitu ambavyo Jamila mchakato aliotaja, kuna sehemu kunasikika milioni 20, kunasikika dola 200, kunasikika dola 100 ngapi.
Okay.
Sasa huko binti, familia za kawaida hizi inakuwaje?
Okay, nisingependa sana kuongelea kuhusu gharama exactly, lakini inawezekana kwa sababu teknolojia imekuja na sasa hivi tuna watu wengi ambao of course wanapata shida ya kutopata mtoto. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana as long as mtu amedhamiria kupata ujauzito. Kwa hiyo kuhusu gharama, atakapofika katika sehemu sahihi, katika hospitali sahihi, anaweza akapewa zile gharama zote ambazo, kwa sababu pia matatizo ya ugumba hayafanani, kila mtu anakuja na changamoto yake.
Okay.
Kuna mwingine changamoto ni kidogo, kuna mwingine atahitaji matibabu mengi mengi before amepata yeko. Nikisema gharama hapa nitakuwa nimepoteza. Ni vizuri mtu akiwa na shida aje hospitali na atapata huduma sahihi na atapata ni gharama sahihi na yes.
Kumbe gharama sio uniform, hazifanani.
Ya, haifanani na kila mtu anakuwa na changamoto yake na matibabu hayafanani, kila mtu yanakuwa tofauti kabisa, ndio.
Kila mtu changamoto yake na
Asante sana.
Okay.
Daktari, tujibu
Maswali haya kidogo kwa haraka haraka. Be?
Dokta ana maswali mawili. Kwa kuanzia hilo na kuna la aliyehusianisha ugumba kwa mwanaume na mwanamke.
Huyu la mayai na wanaume.
Okay. Sawa, ugumba uko kwa wanaume na pia kwa wanawake. Recent research zinaonyesha kwamba actually 40% inawapata wanawake, 40% inawapata wanaume, the rest inakuwa idiopathic, haijulikani ya ni kwa mwanaume. Kwa hiyo siku hizi katika kliniki zetu za infertility tuna insist sana asije mama peke yake, maana tabia ya sisi wa Afrika tunahisi kwamba mama ndo huwa ana shida, baba hana shida. So actually kumscreen mama ni ngumu zaidi, wakati baba ni rahisi tu, ni kiasi cha kutoa mbegu na kujua kwamba okay, huyu baba ana changamoto au hana changamoto, lakini kwa mama inabidi ufanye vipimo vingi sana. So ni vizuri kwa kweli mnapokuja katika kumwona daktari muambatane wote, kwa sababu mtoto anapatikana kwa baba pamoja na mama, sio mama peke yake. Mama anabeba tu, lakini baba pia anachangia. Na siku hizi tuna wanaume wengi sana ambao wana tatizo hili la ugumba.
Hiyo changamoto.
Ndio.
Haya, huyu anayesema mayai yake wamemwambia haja, bila shaka ni kupevuka. Amesema kupasuka au pia nipo kupasuka.
Yes. Kupevuka. So labda ni hii elimu nitoe kwa vijana wengi.
Aha.
Siku hizi tuna unhealthy diet, tunaishi maisha ambayo sio healthy, kuanzia kwenye chakula tunachokula. Wengi tunakula ili mradi tu nimekula nishibe, lakini ni muhimu tukafata ile lishe hasa inayotakiwa. Wanga iwe kidogo, protein, vitamin, maji ya kutosha kwa wingi. Hii inasaidia tu sio afya ya akili, afya ya mambo ya diabetes, afya ya mambo ya mgonjwa wa moyo, lakini pia afya ya uzazi. Tunaepuka sana na masuala haya ya menstrual issues, masuala ya hedhi kuwa na shida, lakini pia mayai kukua pamoja na kukomaa. Actually wagonjwa wa polycystic ovarian syndrome, management ya kwanza kabisa inakuwaga diet. Lazima tuboreshe diet yake, tumrudishe katika kula ulaji salama. Watu wa nutrition wataongelea vizuri.
Dokta, nikukatishe hapo kwa sababu Jamila alijaribu kote katika kupata mtoto wa pili, ikawa changamoto IVF sijui nini na nini, lakini baada ya kuacha huko kwenye diet ndo matokeo yakatokea.
Yes, yes. Kwa hiyo ya wakati mwingine huhitaji hata kwenda kwenye dawa.
Chakula sahihi.
Wakati mwingine swala la polycystic au masuala ya uzazi kwa ujumla, diet tu peke yake ndo inatosha. Nimeshasema kwamba ukiwa na insulin resistance, shida ya insulin ina affect sana sana ukuaji na upevushwaji wa mayai. Kwa hiyo tujitahidi kula vizuri. So inapotokea labda menstrual cycle au mfumo wa hedhi uko Wa kuvurugika, anza kwanza na swala la diet. Huwa tunawashauri sana wagonjwa pamoja na exercise, regular exercise. Kwa hiyo tufanye mazoezi kwa wingi, tuachane na mambo yanayoleta shida kama smoking, kutumia pombe, kutumia sigara, kutumia shisha, vyote hivi ni hatari.
Mazoezi. Kwenye maelezo ya Jamila kunasikika supplement. Supplement ni vitu gani?
So ndo naenda huko. Kwa hiyo swala la kwanza tunasema ni diet pamoja na exercise. Tukimaliza
Diet, tuseme Kiswahili usije kampoteza bibi yangu.
Diet ni ulaji sahihi, Mlo kamili,
Mlo kamili.
Mlo kamili Na mazoezi ya mara kwa mara.
yes. Pamoja na mazoezi. Tunapoona tumefanya hii bado shida ina, especially kwa wale sasa ambao tayari wako kwenye ndoa, huwezi ukamwambia mtu akae tu na diet na hapana. Tunaanza sasa kutumia medical management au madawa. Sasa kuna dawa kwa ajili ya supplements ambazo zita improve quality ya mayai, sawa, quality ya mayai, lakini pia zitasaidia ukupevushwaji wa mayai, kwa sababu shida kubwa inakuwa kupevusha mayai. Kwa hiyo tuna supplements nyingi nyingi nyingi. Kwa sasa hivi hatuwezi kueleza.
Inabidi na tunaona muda sio rafiki. Kuna wengine waliulizia mawasiliano yako. Sasa sijui utaratibu ukoje.
Okay. Kwa sisi mimi pamoja na wenzangu napatikana Kairuki Hospital pamoja na Kairuki Green IVF, ambao Kairuki Green IVF inahusika na upandikizaji kwa wale wamama ambao sasa wana changamoto ya kupata mtoto.
Hospitali ya Kairuki.
Yes, karibuni sana.
Asante sana.
Kwa hiyo atakaye kuhitaji kukupata kwa mambo ya kitaalamu afike Kairuki.
Yes.
Na uzuri pale hospitali ukifika unasema namtaka dokta fulani, unapewa.
Asante sana.
Sawa sawa, Dr. Olomi tunashukuru na tunakushukuru Angela kwa kutuletea simulizi hii ya Jamila.